Taarifa ifuatayo basi itaangazia zaidi na inaanza na kusema kuweni na subra na swala hili bila shaka litatatuliwa. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa serikali kuhusu mauaji yaliyotekelezwa kaunti ya Lamu, hususan sehemu ya Mpeketoni. Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa wanasiasa na hata wakuu wa usalama ambao walihusika katika mauaji ya Mpeketoni watachukuliwa hatua za kisheria pindi tu uchunguzi unaoendelea hivi sasa utakapokamilika. Kinachojitokeza hapa mtazamaji ni je, ni nani haswa ambaye alihusika na mauaji ya Mpeketoni, na je, wahusika watalaumiana hadi lini huku Wakenya wakiuawa kimya kimya? Zubeda Kome na uchambuzi zaidi.
Maafisa wa usalama kaunti ya Lamu ndio wanaolaumiwa kwa mauaji yaliyotekelezwa kaunti hiyo, na tayari maafisa hao wakiwemo kamanda wa polisi kaunti hiyo Leonard Omolo na kamishna wa kaunti hiyo Stephen Ikua wamesimamishwa kazi ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Mpeketoni Adan Ali naye ameachishwa kazi. Je, maafisa hawa ndio pekee wanaopaswa kulaumiwa?
Kama kutakuwa na habari zozote kwamba maofisa wengine wali zubaa katika kazi zao, hawakutimiza wajibu wao kama inavyopaswa kisheria, pia na wao tutawachukulia hatua.
Tunapowalaumu maafisa hawa, usisahau semi za rais hapo jana.
The attack in Lamu was well planned, orchestrated, and politically motivated ethnic violence against the Kenyan community with the intention of profiling and evicting them for political reasons.
Alitangaza kwa uhakika kwamba mashambulizi hayo yalikuwa na mwingilio wa kisiasa.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack.
Hadi sasa hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amehojiwa wala kutiwa nguvuni. Aliyekamatwa kufikia sasa ni dereva wa gari ambalo linashukiwa kuhusika kwenye shambulizi hilo, licha ya polisi kusema magari yaliyohusika kwenye shambulizi hilo yalikuwa yametekwa nyara na kuwa yaliteketezwa baada ya shambulizi.
Subira huvuta heri, madam. Ukingojea kidogo utajua ni kina nani, kwa sababu tayari upelelezi unakaribia kukamilika.
Kawaida, ripoti za ujasusi zinazokabidhiwa rais huwa na maelezo ya aina ya shambulizi, wahusika na hatua zinazopaswa kuchukuliwa na maafisa wa usalama katika eneo lengwa ili kudhibiti hali.
Kuna shida ya kimsingi kati ya majasusi wetu na idara ya polisi ambayo inafaa kutumia ule ujasusi katika kazi yao.
Cha kushangaza ni kuwa licha ya serikali kupewa taarifa hiyo, maafisa wa polisi eneo la Lamu walionekana kuzidiwa nguvu na walipata tu usaidizi baada ya muda wa masaa 5. Si siri kwamba aidha wahusika walipuuza au hawakutilia maanani umuhimu wa kujitayarisha vilivyo kwa matukio kama hayo.
Walikuwa na ile tunaita failure of imagination, hawakufikiria nini ingine hawa maadui anaweza kufanya, na hapo ndio adui aliyowapata.
Ripoti za ujasusi huwa kawaida zinatayarishwa na idara ya ujasusi na kisha kukabidhiwa kamati ya ushauri wa masuala ya usalama wa taifa inayoongozwa na Joseph Kinyua. Baadaye ripoti hiyo hupewa Inspekta Jenerali wa polisi ambaye huipitisha kwa maafisa wakuu wa polisi katika mikoa, wilaya, tarafa na ngazi za chini kabisa za usalama, kumaanisha kwamba kuna aliyezembea kazini na kusababisha maafa ya Wakenya wasio na hatia.
Kuna hiyo negligence attitude fulani ambayo watu hawaja bado admit tuko katika shida.
Hata baada ya watu 48 kuuawa Jumapili, shambulizi jingine lilitekelezwa machoni pa Waziri Joseph Ole Lenku na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo. Je, iweje maafisa wakuu wa idara hii pia walishindwa maarifa na magaidi husika? Mbali na hayo, naibu rais pia amewaomba Wakenya kutotiwa kiwewe na yanayosemwa na kundi hilo gaidi kwenye mtandao wa jamii, hasa kuhusiana na madai kuwa wamewateka nyara wanawake 12. Zubeida Koome, KTN Leo, Nairobi.